Msalabani tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa sasa nakupenda. Ulipoangikwa msalabani tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa sasa nakupenda, nakupenda. Hey, nakupenda.
Nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Bwana nikujue, nikuabudu, tena nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikujue, nikuabudu peke yako, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Bwana nikujue, nikuabudu, tena nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu.
Basi simama tuweze kufungua kwa maombi. Tusimame tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako yenye ushindi ambayo umetupa tena Bwana jioni ya leo. Tunasema asante Bwana katika yote ambayo Bwana umetutendea. Tunakushukuru Bwana kipekee kwa ajili ya neema uliyoiachilia Bwana katikati yetu.
Asante Bwana kwa nafasi tena ambayo Bwana umetupa. Zaidi ya yote Bwana, tunajikabidhi Mungu mikononi mwako tena e Bwana, tukiomba mkono wako Jehova uwe Bwana pamoja nasi katika yote. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema e Bwana, kwa neema yako Jehova iliyosimama katikati yetu. Yamkini Bwana zimepita hatari nyingi e Bwana katikati yetu katika siku ya leo, lakini Bwana umepata kutuepushia katika kila hatari. Bwana umetulinda hata sasa, Bwana umetuwezesha kuwepo nyumbani mwako e Bwana. Asante Bwana kwa kuwa Mungu utakuwa mwema mahali hapa Bwana, tukikabidhi yote Mungu mikononi mwako e Bwana. Zaidi yote Bwana, semina hii ambayo Bwana tunaanza katika siku ya leo kupitia nguvu ya damu yako Yesu Kristo, tunaikabidhi Bwana mikononi mwako. Tunaomba e Bwana taraja la uzima lipate kusimama mahali hapa Bwana, tukiachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo ipate Bwana kunena mema katikati yetu e Bwana. Tukakuone wewe Bwana katika nguvu yako, tukakuone Bwana katika neema yako Jehova, tukakuone wewe Bwana katika kila jambo ambalo Bwana tutakalitenda mahali hapa, katika neno, katika maombi, katika yote e Bwana. Tuone mkono wako Jehova Bwana ukishughulika na mambo yetu. Tumeweka tumaini kwako e Bwana, ili kwamba Mungu mwenye kutusaidia ukatusaidie Bwana katika nguvu yako Bwana. Tunaachilia mkono wako Jehova uwe pamoja nasi e Bwana, maana tunaweka tumaini kwako, na zaidi yote Bwana tumekukimbilia wewe jioni ya leo, ili Bwana tusipate kuaibika milele. Kwa haki yako Bwana ukatuponye na kutupa e Bwana neema yako na kibali Bwana Mungu ulichotupa. Zaidi yote Bwana, tazama kuingia kwetu na kutoka kwetu, ili Bwana mkono wako Jehova uwe pamoja nasi, tukiruhusu sasa neema yako Bwana ipate kusimama kwa kila mmoja atakayesimama Bwana Mungu juu ya nyumba yako, kwa kila mmoja atakayesimama Bwana kusema na wewe, kwa kila mmoja atakayesimama Bwana kusikia kutoka kwako, kwa kila mmoja e Bwana atakayesema lolote Bwana mahali hapa, tuone Bwana nguvu yako ikitembea Bwana pamoja nasi. Zaidi yote Mungu wa mbinguni, yote tunayaweka Bwana mikononi mwako, ili Bwana mwenye kutusaidia na kutuwezesha. Bwana Yesu, tunaomba nguvu yako ipate Bwana kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaruhusu Bwana kila jambo ambalo Bwana utakalolitenda katika maisha yetu liwe Bwana katika nguvu ya ushuhuda wako, ili kwamba Bwana tuendelee kukusifu wewe, kukuabudu wewe na kuomba e Bwana kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa kila uharibifu utakaojiinua e Bwana katika semina hii, kila namna e Bwana ya mkono wa adui utakaosimama Bwana kinyume na mapenzi yako e Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunakataa e Bwana kila uharibifu, tunakataa e Bwana kila uharibifu. Baba, tazama ni siku ya kwanza ya semina e Bwana mahali hapa Bwana, tuna siku 7 mbele yetu Bwana, tunaziweka mikononi mwako e Bwana Mungu mwenye kutuwezesha, wewe tusaidiae, ukatuwezesha na kutusaidia katika yote e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba e Bwana Mungu, mkono wako Jehova uwe Bwana pamoja nasi, ukitupa e Bwana mkono wa shirika Jehova Bwana, tukasimama Mungu mahali hapa e Bwana. Baba, tazama kuingia kwetu yamkini Bwana tumeingia na adha mbalimbali, mateso mbalimbali, shida mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Bwana, tunaomba Bwana ukapate kutuponya, maana lipo jina lako e Bwana lenye kututoa katika kila uharibifu, lipo jina lako e Bwana lenye kututoa katika kila namna ya mateso, lipo jina lako lenye kututoa katika kila namna ya uharibifu. Tunaachilia e Bwana damu yako Yesu inene mema e Bwana katikati yetu, kwa nguvu na utukufu wa jina lako e Bwana. Tunaomba Bwana tukiamini kwamba wewe ni mwema e Bwana. Tunapoanza e Bwana ibada hii na kuendelea kwetu e Bwana, tuone Mungu mkono wako Jehova ukishughulika na mambo yetu mahali hapa. Tuone mkono wako Bwana ukishughulika nasi mahali hapa. Tunafunika kwa nguvu zako e Mungu wa mbinguni mahali hapa. Tunafunika yote kwa nguvu zako e Bwana. Anga la mahali hapa tunalifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Ardhi za mahali hapa tunazifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mbingu za mahali hapa Bwana tunazifunika kwa damu yako Yesu Kristo, ili e Bwana kupitia damu yako Yesu Kristo nasi Bwana tukapate kupokea yale ambayo Bwana uliyokusudia tuweze kupokea e Bwana jioni ya leo e Bwana, maana lipo jambo ambalo Jehova umelikusudia e Bwana. Nasi Mungu tunaomba e Bwana, tukiandaa mioyo yetu, tukiandaa nafsi zetu, tukiandaa akili zetu, tukiandaa ufahamu wetu, ili Bwana yote Mungu utakao nena nasi e Bwana mahali hapa tuweze kupokea sawa sawa na yale Mungu uliyokusudia tuweze kupokea e Bwana. Ni kwa utukufu Mungu wa jina lako tunaomba Bwana, na kumkabidhi Bwana mwalimu, na kumkabidhi Bwana mtumishi wako atakayesimama Bwana juu ya semina mahali hapa kwa siku zote 8 e Bwana.
Mungu tunamkabidhi mikononi mwako Jehova. Tunaomba e Bwana mkono wako Jehova uwe juu yake, tukiruhusu e Bwana nguvu zako ziwe juu yake, e Mungu wa mbinguni, maana tunatambua e Bwana yoyote kila mtumishi anenayo e Bwana yatoka kwako juu, nasi Bwana tuweze Bwana kupokea kutoka kwake kwa nguvu na utukufu wa jina lako. Tunaomba e Mungu wa mbinguni umtumie kwa kadiri ya wingi wa rehema zako, umtumie kwa kadiri ya wingi wa kipawa chako e Bwana, nasi Mungu tuweze Bwana kusimama imara katika nguvu yako na kwa neema itokayo kwako juu. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya wale ambao wapo njiani e Bwana, na wengine ambao katika maandalizi yao wanashiriki Bwana nasi mahali hapa kwa njia ya mtandao, wanashiriki nasi mahali hapa. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo inene mema e Bwana, tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo inene mema e Bwana kwa wale walio njiani e Bwana, damu ya Yesu iwawezeshe kufika mahali hapa Bwana. Kwa wale ambao Bwana kwa njia ya mtandao watasikia e Bwana, tukiachilia damu ya Yesu Kristo Mungu juu yao, nao e Bwana uwape kwa kadri wa wingi wa neema yako. Tunaomba Bwana tukiamini kwamba Jehova hata sasa upo pamoja nasi Bwana, tukiomba katika haya yote kupitia jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Basi simame, kama mmekaa simama, tuweze kumsifu Bwana, tuweze kumsifu Bwana. Siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Oh, siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Mgeukie jirani yako, mwambie siku ya furaha ni leo na saa ya wokovu ni sasa. Utukufu wa Bwana ukashuke mahali hapa. Haleluya, vigelegele kwa Yesu. Oh, siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Yesu Yesu.
Anastahili sifa. Oh, milele milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele.
Milele ndiye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunapokwenda kufungua semina yetu, nasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura 29 mstari mmoja tu wa 11, na kisha tutakwenda kuomba. Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, hakika tumekusanyika mahali hapa, tuna kila sababu ya kusema asante, kwa maana umelithibitisha neno lako ya kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, ya kwamba wewe ni Mungu uliye mwema, ya kwamba wewe ni Mungu uliyejaa rehema, ya kwamba wewe ni Mungu uliyejaa neema. Na hakika kila itwapo leo tunaendelea kukiri hayo katika maisha yetu, na hata katika ratiba hii ambayo umetuandalia tunaendelea kukiri wema wako na namna ambavyo unatupenda. E Bwana, wewe unaonyesha kwamba unatamani sisi tufanikiwe katika maisha yetu, na ndio maana umetuandalia siku hizi 8 za kuweza kukaa na kutulia faragha, kuweza kukusikia wewe ukiachilia hekima na maarifa yako kupitia mtumishi wako. Nasi tunakiri ya kwamba tuko tayari kabisa kwa ajili ya ratiba hii. Karibu wewe pekee ukapate kutumiliki na kututawala. Karibu wewe pekee ukapate kumiliki na kutawala ratiba hii. Tunapokwenda kuanza siku hii ya leo, tuanze katika jina lako, na hata tutakapomaliza siku ya 8 tumalize katika jina lako e Bwana. Tunaendelea kuomba toba na rehema na damu yako ya thamani Yesu Kristo ikaendelea kutuosha na kututakasa miili yetu, nafsi zetu na roho zetu pia. Ukatuwezeshe Mungu kuendelea kutulia mbele zako ili kuweza kupokea kile ambacho umetuandalia. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, hata kwa wale wenzetu ambao kupata nafasi ya kushiriki siku hii ya leo, ukawape kibali e Bwana, ukawakusanye kutoka pande zote walioko kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. We pekee unawajua vyema e Bwana, ukakutane nao, ukakutane na haja za mioyo ya watoto wako, hata wale ambao wanaungana nasi kupitia mtandao. Mungu we pekee ukaseme nao e Bwana, tukienda kinyume kabisa na kila hila na mamlaka yule mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Bwana ukamiliki masikio yetu ya ndani ili tukaweze kukusikia wewe ukisema nasi. Karibu miliki na kutawala mioyo yetu ili tukapate Mungu kuweza kupokea kile ambacho umetuandalia. Karibu Mungu miliki na kutawala macho yetu ili tukapate kukuona e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kumwombea na mtumishi wako e Bwana, tukiendelea kukusii wewe pekee kamiliki na kumtawala ili lile ambalo umelikusudia likapate kutimia e Bwana, na ratiba hii ikakupe heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Basi kwa neno hili ambalo nimelisoma na kwa maombi haya ninafungua rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Niwakaribishe sasa praise team waweze kutupa wimbo wa kuabudu, na baada ya wimbo huo wa kuabudu mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya neno la Mungu. Karibuni praise team.
Unanifikiri mimi, waniwaza vyema Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Wewe wanitosha, unanifikiri mimi, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri, unanifikiri waniwaza mema, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Ni kweli Bwana, ni wewe peke yake unayetutosha. Ni kweli Bwana, hatuwezi kwa nguvu zetu, tunahitaji msaada utokao kwako. Ni kweli Bwana, tuko mbele zako na mbele ya madhabahu hii, maana tunakupenda, maana tunakuhitaji. Tunakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uwepo wako uwe pamoja nasi na nguvu zako zitufunike. Na ikiwa ni siku ya kwanza ya semina hii, tunakuhitaji Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunahitaji utufundishe, tunahitaji utuelekeze, tunahitaji utuonyeshe njia sahihi ya kuiendea, huku jicho lako likitutazama, ukitusamehe na kututakasa makosa na dhambi na uovu. Tunaungana na wale wanaotutazama kupitia online TV ya Msasani, kupitia Lumen Television, kupitia Lumen Radio, wanaotusikiliza popote pale. Tunawaunganisha na madhabahu hii na madhabahu ya mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, ili kanene mema, ili kanene msamaha, ili kanene ukombozi. Tunatakasa madhabahu hii, tunatakasa na kuiweka wakfu siku ya leo ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na siku ya tano, siku ya sita na ya saba na siku ya nane ya hitimisho. Tunaviweka vyote wakfu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunanyamazisha kila matukio mabaya, ajali, misiba, mauti, magonjwa, tunavifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatakasa usharika huu, mchungaji kiongozi, mchungaji mweza, baraza la wazee, Kamati ya misioni na uinjilisti, praise team na wote wanaotenda kazi. Tunatakasa umeme na vyombo vinavyosababisha sauti kisikike. Tunatakasa wenzetu wa ICT wanaorusha matangazo haya popote pale yawafikie watu duniani wote. Kwa pamoja tunaweka wakfu kwa siku hizi 8 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakaa kinyume kabisa na nguvu za giza na falme za giza, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, roho ya uharibifu inayosimama kupinga neno la Kristo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni msaada wetu. Tunakualika tena kwa nguvu zako na kwa uweza wako, ili useme pamoja nasi, useme na mkutano, useme na nafsi zetu, useme na miili yetu, ili Bwana utakapopokea neno lako liwe uzima, liwe chakula, liwe ukombozi, liwe msamaha, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na watu wote waseme amen, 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 amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Amen, amen, amen. Nichukue nafasi hii kipekee walioko kule nyuma, kuna kundi moja liko kule nyuma, kuna kundi lingine liko kule nyuma. Kwa heshima kubwa na taadhima, hebu sogeeni mbele. Asante. Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Utii wako ni bora kuliko dhabihu. Hebu sogeeni mbele. Unajua tunaangaliwa duniani kote, tukiacha mapengo yapendezi sana. Hebu sogea mbele na Mungu akubariki sana. Lakini mwalimu mzuri ni yule anayetazama wanafunzi wake awaone, awaone. Asante, asante, asante. Usiendelee kukaa nyuma, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Na Mungu akubariki, na Mungu akubariki. Asante sana. Shule ambayo Bwana ametupa kipekee, nimshukuru pia mchungaji kwa kutufungulia, na hilo neno alilolisema ndio neno ambalo ni pilot kwetu. Neno ambalo Bwana ametupa katika semina hii ya siku 8, anasema maana nayajua mawazo ninayokuwazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Alafu mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita mtakapokwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitakusanya ninyi nikiwatoa kati ya mataifa yote na kati ya mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo toka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Biblia inasema nayajua mawazo ninayowawazia. Mungu anayo mawazo kwenye moyo wake anayotuwazia, na anasema mawazo hayo sio mawazo mabaya, ni mawazo mema, ni mawazo ya faida, kutupa sisi tumaini kwenye siku zetu za mwisho. Na semina hii ina kichwa kinachosema jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima ya maisha yako. Ni somo gumu kidogo, na Mungu atusaidie. Anasema jifunze kuibariki siku, kuiombea siku, maana siku ndiyo inayotengeneza hatima ya maisha yako. Nirudie tena. Jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima ya maisha yako. Ngoja nirudie tena. Mwana mwalimu kurudia ni mojawapo ya methodology, teaching methodology. Jifunze kuibariki na kuiombea siku ili kutengeneza hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako inategemea siku. Hatima ya maisha yako inategemea siku. Na siku moja Mungu aliyokupa ni ya muhimu sana kuliko siku ambayo hujaiona. Siku inaweza kutengeneza maisha yako na siku inaweza kuharibu maisha yako kabisa. Lakini kuna siku uliozaliwa inaitwa siku. Kila mmoja wetu tukimuuliza hapa anaijua siku yake alipozaliwa. Sijui ni wangapi wameibariki siku yao ya kuzaliwa. Maana mara nyingi tulipozaliwa hatukupata watu walioibariki siku yetu ya kuzaliwa. Na mara nyingi tumeachiliwa maneno magumu katika siku ya kuzaliwa kwetu, kwa hiyo yakaharibu hatima yetu. Mtu mmoja akaulizwa, tunakuona asubuhi hii unatokea kule Mwananyamala, kuna nini? Akasema, leo mke wangu ameleta jambazi duniani. Badala ya kuibariki siku na kusema naibariki siku ya leo kwa sababu Mungu amenipa mtoto mwanaume, na huyu mtoto atakuwa shujaa, na huyu mtoto atakuwa hodari, na huyu mtoto atakuwa na nguvu. Lakini maneno hayo ndio tuliokumbana nayo wakati wa kuzaliwa. Mbona unatokea huko hospitalini? Kuna nini kimetokea? Anasema mke wangu ameleta malaya mwingine duniani. Fikiri hayo maneno yamenenwa wakati tunazaliwa, yalinenwa kwa ujinga na kwa upumbavu. Kwa hiyo sisi ni matokeo yaliyonenwa siku tuliyozaliwa. Wewe inawezekana maisha unayoishi ni matokeo ya maneno yaliyoachiliwa siku uliolewa. Siku. Mgeukie jirani yako mwambie siku. Mgeukie jirani yako mwambie itazame siku. Mgeukie jirani yako mwambie iangalie siku. Mwambie siku inaweza kutengeneza maisha yako na siku inaweza kuharibu maisha yako. Siku ameolewa, tutaona basi. Maneno yanayonenwa kwa mara ya kwanza ya tukio yana impact kwa mtu. Ngoja nirudie tena. First impression it's a very important in the life. Maneno yanayoachiliwa kwa mara ya kwanza yana nguvu kubwa na kuleta impact kwenye maisha ya mtu, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kuzaliwa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara. Yana muhimu sana maneno ya kwanza. Akambariki Ruti, akamwambia Ruti, ubarikiwe ukawe mama wa mataifa wengi. Ndivyo alivyombarikia Ruti. Sitaki kukuambia, lakini nataka kukuambia ya kwamba maneno ya kwanza yaliyotamkwa au uliyoyatamka kwenye mwanzo wa vitu vyako yaweza kutengeneza hatima yako au kuharibu hatima yako. Kwa hiyo maisha tunayoishi leo ni matokeo ya mapando yaliyopandwa kwa nguvu ya maneno kwenye siku. Okay, ngoja tuende kidogo kidogo. Leo naweka tu msingi, naweka kimsingi. Ayubu 38. Ayubu 38. Mungu alilitunza hili somo, nililiandika. Ngoja niangalie, maana nimelimegea katikati. Hili somo nililiandika tarehe 28 ya mwezi wa pili ya mwaka wa 2020, na sijawahi kulihubiri. Niligusia kidogo tulivyoanza mwaka kule Arusha, lakini leo nataka kuingia in details. Ayubu 38. Ayubu 38. Macho ubaoni, macho ubaoni. Asante mtu wa IT, macho ubaoni. Hebu tusome pamoja. Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza, Umeajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi. Wakung'utwe waovu, wakung'utwe wakawe mbali nawe. Je, umeishika miisho toka mapambazuko yanapopambazuka? Umeyatamkia nini mapambazuko ya asubuhi yanapopambazuka? Umepanda nini kwenye mapambazuko yanapopambazuka? Maana ndiyo yenye uwezo wa kuitengeneza siku au kuiharibu siku. Hebu turudishie tena. Hebu turudishie tena lile neno Ayubu 38. Hebu tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Angalia ule mstari wa 12. Je, umeiamuru asubuhi? Asubuhi it's empty. Asubuhi yako ni tupu, asubuhi yako ni wazi, asubuhi yako haina chochote. Inategemea upande mbegu ya neno litakalo tengeneza siku yako na maisha yako. It's empty. Ndio maana anasema umeiamuru asubuhi, umeiwahi kwenye mapambazuko, umeitamkia nini asubuhi? Umeitamkia nini siku ya kwanza ya ndoa yako? Umeitamka nini siku ya kwanza ya maisha yako, ya biashara yako? Maana kile utakachoamuru ndicho kitakachowakung'uta waovu wakae mbali na wewe katika siku hiyo ulichokitamka. Ni somo nzuri lakini gumu kidogo. Nataka nikwambie ni somo litakalokuwajibisha kuomba. Ni somo litakalokurudisha kukumbuka alichosema wifi. Hivi kaka, na umeoa huo ukoo? Hivi ukoo unaolewaga? Sisi tulitegemea upate mtoto wa kiume, umeleta wa kike. Okay, ngoja niseme kitu. Wakati wetu teknolojia ilikuwa haijawa. Siku hizi teknolojia imeenda juu sana. Wakati wetu teknolojia ilikuwa haijaenda juu sana. Kwa hiyo tunategemea mtoto azaliwe ndio tumuone ni mtoto wa namna gani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sisi tulikuwa tunaishi kwa imani zaidi kwa hii kuliko sasa. Kwa hiyo tukafanya maandalizi ya mtoto wetu wa kwanza, na tumeomba very serious tupate mtoto wa kiume wa kwanza, alafu akaja wa kike wa kwanza. Na wahi asubuhi sana hospitali kujua mama ameendeleaje. Alafu nafika hospitali, cha kwanza mke wangu akaniuliza, uko tayari kumpokea mtoto Mungu aliyetupa? Nikasema yes of course. Akasema lakini ni wa kike. Na kule nyumbani tumefanya maandalizi yote ya nguo za mtoto wa kiume. Angalia swali aliloniuliza la kwanza, uko tayari kumpokea mtoto Mungu aliyetupa? Ngoja nikwambie, unaweza kutegewa ukatamka maneno magumu, ukaharibu siku na maisha ya yule mtoto na hatima yake. Ngoja nikwambie, ninambless mtoto wangu, namtamkia mema, namtamkia baraka. Ni binti atakayekuwa shujaa, hata kuwa mdogo atakuwa juu, hata kuwa chini atakuwa juu. Oh, haleluya! Swali la pili, tutamvalisha hizi nguo za kiume? Nikasema no, tutamwachia spirit of man, naye ni mwanamke. Na unajua watu hawaelewi, mavazi yanabeba roho. Alafu kule hospitalini kulikuwa na mama wa Kimasai amejifungua. Tukaona maisha yake kwa kweli, yeye amejifungua mtoto wa kiume, na akawa anafanya argument na mke wangu kwamba anatamani wabadilishane mtoto. Huko hospitalini kuna mambo, huko labor room kuna mambo. Anasema jamani, mimi nikipeleka tena mtoto mwingine wa kiume mume wangu atanipiga. Lakini tukachukua zile nguo zote tukambless. Alafu mtoto aliyezaliwa new baby girl akatupeleka tena dukani.
Ungesema kirahisi tu tumvalishe nguo za kiume kwa sababu tulishakwisha kuandaa. Kwani si nguo za kitoto? Kwani nguo za kitoto zina jinsia? We siku. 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 Kwa hiyo mimi sijui ulioko na unayenisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya online, kwa njia ya television, umewahi kutamka nini kwenye maisha yako? Okay, mimi naweka msingi tu leo. Binti mmoja akanifuata ambaye ndiye chanzo cha mimi kuandaa somo hili. Akaniambia, mtumishi, nimekuja kwako, naomba unisaidie kuomba. Nikamwambia hakuna shida, tutaomba, lakini nina jambo la kukuambia. Siku moja tu nilipotenda dhambi ya uzinzi, siku moja tu nilipata HIV. Siku moja, mgeukie jirani yako mwambie siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu. Nilikutana na binti mmoja akaniambia siku moja tu nilikutana na mwanaume nikapata ujauzito, akaniharibia maisha yangu yote. Sikumbuke wakati ule ukipata ujauzito, biashara ya shule kwisha. Siku moja, mgeukie jirani mwako mwambie unaiheshimu siku. Muulize, unaiheshimu siku? Unaitendea siku haki? Unaiombea siku? Siku inaweza kuharibu maisha yako. Siku inaweza kutengeneza maisha yako. Siku inaweza kubeba baraka zako. Siku inaweza kubeba laana yako. Itazame siku uiheshimu. Panapopambazuka lazima uimbe, naamka mimi tena na nguvu na afya na moyo wangu Baba wa kusifu wewe, furaha na amani popote zimejaa, zatoka kwako Bwana zimeniingia. Mnisamehe sauti yangu sijui ni namba ngapi. Oh, haleluya. Lakini inapofika mapambazuko namtukuza Bwana, naitamkia mema siku, naibariki siku yangu, naitamkia mema siku yangu ili itengeneze hatima yangu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Okay, wasemaji wa Biblia wanajua. Ayubu akasemaje? Na ilaaniwe. Ayubu alisema maneno magumu sana. Anasema na ilaaniwe ile siku ambayo mimba ilitungwa ndani yangu. Hiyo siku isikumbukwe milele. Kumbe siku inaweza kubeba baraka. Kumbe siku inaweza kubeba laana. Haleluya. Haleluya. Siku inaweza kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu ulioipanda kwenye siku. Ngoja nirudie wale wanaoandika, that's very important. Siku inaweza kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu ulioipanda katika siku. Inaweza ikawa ya baraka au ikawa laana. Inategemea siku umeipandia mbegu gani. Kwa sababu inawezekana siku, ngoja nirudie. Siku inaweza kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu ulioipanda kwa ajili ya siku. Ngoja nirudie tena. Siku inaweza kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu ulioipanda kwa ajili ya siku, na mbegu hiyo inaweza kuwa baraka au kuwa laana. Ulipanda mwenyewe. Na Waswahili wakasema utavuna ulichopanda. Unaiachilia, unaisia kwenye ardhi ukitegemea matokeo makubwa ya hiyo mbegu ulioipanda ili izae baraka kwenye maisha yako. Ngoja nirudi tena pale kwenye Ayubu 38. Anasema, nikasema Je, umeamuru asubuhi toka siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Yapate kuishika miisho ya nchi, ili waovu wakung'utwe wakawe mbali nawe. Haya ni maombi anayoomba. Twende mstari wa 33. Hiyo hiyo 33, 38, 33 mpaka 35. Je, unazijua amri zilizoamriwa mbinguni? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Waweza kuinua sauti yako mpaka mbinguni, ili wingi wa maji ukufunikize? Waweza kutuma umeme nao ukaenda ukakwambia sisi tupo hapa? Haya ni maneno Ayubu anazungumza, maneno magumu. Je, unaweza kuziamuru mbingu kwa kupitia neno? Mbingu it's empty. Maana yake ni nini? Anaposema mbingu anazungumzia, je, unaweza kucontrol the season? Okay, ngoja nilete tafsiri nzuri itakusaidia. Anaposema umeiamuru mbingu, anataka kukuambia una nguvu ya kutosha ya kuiamuru mbingu. Ana maana ya kusema hivi, una nguvu ya kutosha ya kucontrol season. Kwa sababu maisha ya mwanadamu it is a seasonal. Zamani nilikuwa nafanya semina 18 mara 8 kwa mwaka. Hebu piga 18 mara 8. It's almost mwaka mzima niko kwenye semina. Lakini majira yamegeuka. Siwezi kufanya 18. Siku hizi nafanya 9 tu kwa mwaka, ili niutunze mwili utumike zaidi. Kwa naangalia vijana wengine vijana siku hizi wanavyochemka, naambia chemkeni tu, saa inakuja. Chemkeni tu. Bandua bandika, bandua bandika. Nyie bandueni bandikeni tu, na sisi tulibandua na kubandika. Lakini time is coming. Kwa anaposema umeiamuru mbingu, maana yake anasema you have a power to control the season. Una nguvu ya kutosha ya kutawala na kumiliki anga linalotengeneza nyakati na majira. Hebu turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, utanielewa vizuri. Weka hapo koma. Je, unazijua amri zilizoamriwa mbinguni? Waweza kuthibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Kwa hiyo hizo nguvu zilizoko mbinguni, hizo nguvu zilizoko angani, hizo nguvu zilizoko huko zina matokeo yanayotakiwa kuonekana duniani. Lakini je, unaweza kuzicontrol? Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi, na vilindi vya maji, na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa nchi. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaitia nuru, akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema na liwe anga katika maji, akayatenga maji na maji. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga ambayo yanaitwa mvua, na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu. Kwa hiyo anaposema umeziamuru mbingu, anachotaka kukuambia umeliamuru anga. Nataka tuende pamoja. Umeliamuru anga. Na watoto wa mtaani wanasema hivi, listen me very careful. Watoto wa mtaani wanasema hivi, usichezee anga zangu. Umewahi kukutana hilo neno kwa watoto wa mtaani? Kwa sababu kila mmoja ana anga lake. Ambia dogo, umeingia anga langu, hautabaki salama. Erocha li kule Arusha anasema erocha li, umeingilia anga langu, hautabaki salama. Maana kila mtu analo anga. Ndio maana Ayubu anasema, are you control it? Umelicontrol.
Umeweka chini ya mamlaka yako. Biblia inatuambia hapo mwanzo anga liliitwa anga, lakini likaitwa mbingu. Kabla ya kuitwa mbingu liliitwa anga. Hilo ndilo linalotengeneza season na majira ya mtu. Sasa Ayubu anasema, are you control it? Unaweza kulitawala, unaweza kulimiliki, ukalitamkia neno na hilo neno likatokea duniani unakoishi. Oh, haleluya. Ngoja tuendelee kidogo pale. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema, na nchi na itoe majani na miche, utoe na mbegu, na nchi na matunda, uzao matunda kwa jinsi yake, ambazo mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Angalia mstari wa 11, weka koma, weka pause, usome tena mstari wa 11. Hebu usome tena, hebu usome katika jicho la walimu mstari wa 11. Ngoja niurudie taratibu. Mungu akasema, nchi itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa hiyo nchi haiko peke yake, imebeba vitu ndani yake. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Mstari wa 11 usome, anasema vile vitu havikuumbwa, vilikuwa ndani ya nchi, vikaamriwa vitokeze. Kwa hiyo if you are controlling the heaven, you can control the earth at the same time. Nimeongea Kipare. Wapare hatuko nyuma, nimeongea Kipare. If you are control the heaven, the same times you are control the earth. Anything you want to happen in the earth, it is happening because you are control the heaven and you are control the earth. Kuna vitu viko kwenye ardhi vinavyoamua kutokeza na kujitokeza kuwa matunda kwa ajili yako, maana viko haviwezi kujitokeza mpaka ukontrol anga linalobeba season na majira. Uiamuru siku iwe baraka kwako, ndipo nchi itoe vitu vya kukusapoti, kukusaidia. Somo tamu lakini gumu, sio la kawaida sana, linahitaji kidato. Kwa hiyo hapa tunapotembea hapa kuna vitu kwenye ardhi, sio Tanzania yetu tuna dhahabu, lakini na miti itoayo matunda kwa jinsi yake, na mboga na majani kwa jinsi yake, na maua yachanuayo kwa jinsi yake. Lakini je, siku yako umewezaje kuicontrol heaven? Ukifanikiwa kuicontrol heaven, automatically una control earth. Na ukiweza kuicontrol earth, just push in a prayer, something happening in your life. Ndio maana huwezi kulalamika kwamba ni uzee. Uzee is a number. Kuna vitu ukiviachilia vinatokeza. Nataka uangalie mstari wa 11 kwa jicho la tofauti kidogo, jicho la kimaombi na jicho la ualimu, kwamba kuna vitu automatic vilisha. Angalia, Mungu akusema nikaumba matunda, Mungu akusema nikaumba mboga, Mungu akusema nikaumba majani. Aliamuru ardhi iliyoshikilia hivyo vitu vijitokeze. Lakini must be to control a day. Mungu aliwahi kunipa nafasi ya kutembea kwenye nchi mbili. Moja Egypt, Misri. Ya pili Turkey, Uturuki.
Uturuki wana miungu inayomeza siku, yaani asubuhi ina miungu inayomeza siku, alafu jioni inaitapika siku, inaimeza usiku. Nilikuja na ile teaching nimeisahau Arusha, sijui, ngoja nitamuomba mke wangu kama ataweza kunisaidia kuiscan anitumie, alafu niwape watu wa IT tuiangalie pale. Kwa hiyo wana Mungu anayemeza siku. Kwa hiyo unaona jua limekaa tumboni, alafu ikifika saa 12 inalizaa, alafu inameza tena usiku. Kwa hiyo the whole seasons it's controls under the devil. Hatufanikiwi, hatuinuki kwa sababu hatujaweza kuicontrol anga, siku, anga na ardhi. Alafu ikifika asubuhi anauzaa usiku, alafu anautupa baharini, alafu anaumeza siku. Ikifika jioni anaitapika siku, anaitupa baharini. Alafu anafundisha watalii kama parts of tourist. Sasa unahitaji nchi, wanafundisha na tour guide anatupeleka akasema, hebu angalieni jinsi ambavyo teknolojia huko Misri ilikuwa so advanced kwenye eneo la witchcraft. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuangalia, lakini mimi niliangalia katika jicho la ualimu, katika jicho la kuitazama jinsi ambavyo adui anaweza kuimeza siku yako ikakaa tumboni akaikontrol. Sikiliza Monica, wewe utakaa hapa, hutasogea mbele, hutaenda popote, umekuwa so controlled. Someone can understand me. Kwa hiyo tour guide, okay, mimi nikaweka na tape ni mtepu maana anataka kujifunza. I want to learn something. Maisha yangu yote ni ya kujifunza. Mimi hata ukinipeleka kwenye nguvu za giza najifunza. Nataka kujifunza kitu, maana imani yangu ilipofikia haiwezi kumezwa na chochote. Wewe uje na mazinga umbwe, uje na sarakasi, hunibadilishi ng'o umri uliofikia. Uje na muujiza, uje na ishara, hunimtoi ng'o nilikofikia. Nimefikia kiwango ambacho Kristo na neema yake yanitosha. Kwa hiyo nikamsikiliza, akatueleza vizuri yule tour guide, na alikuwa led, akasema sisi tuna very high technology, tunaweza kuzibeba sauti zenu zote. Hebu mkipigeni kelele kidogo, tunaweza kuzibeba sauti zenu na kesho tukazipeleka hotelini saa 11 mkazisikia. Lakini anatufundisha, anatuonyesha jinsi teknolojia witchcraft katika nchi ya Misri imekuwa kwenye very highest level kiasi kwamba anaweza kulimeza jua na kulitapika jioni. Sasa sikupeleke huko, nitakuchanganya zaidi. Ngoja turudi kwenye somo. Oh, haleluya. Lakini nataka nikuonyeshe upande mwingine ili ujipange sawasawa, ujue namna ya kuibariki siku yako. Mbariki mtoto wako siku yake anapoenda shule, mwambie mwanangu naenda shule na kubless. Wamama mko, acheni kulia watoto wakiolewa. Mbona kwenye mahari kulia? Acheni uchuro. Mahari ulipokea ukala, kanga mama ulichukua pia. Acheni, sio saa kulia. Wa bless, wa bless. Waambie mwanangu nenda ukawe Ruth, ukawe Naomi, ukawe Sara. Katika tumbo lako watokee wafalme, watokee wafalme. Kwenye ile nyumba unaoenda na kubariki, uende na baraka kwenye ile nyumba unaoenda. Wewe ukafanyike baraka na uzao wako ukafanyike baraka. Kwenye tumbo lako watoke makuhani, watoke wafalme, na kwenye tumbo lako hawatatawaliwa, watatawala. Ndivyo ninavyokubariki na kuachilia sasa. Nenda kwa amani, ukafanyike baraka huko. Nataka nikwambie hiyo siku ya hiyo binti imebarikiwa. Mwambie na kuachilia watoto wa kiume na wa kike wakawe katika meza yako. Oh, uzao wako uizunguke meza yako ya chakula. Oh, uwe kama mti wa Lebanoni ukastawi na kuongezeka. Ndivyo ninavyokubless na kubless sasa. Enenda binti yangu, na Mungu na aende pamoja na wewe.
Tunatafuta watu wawafundishe kitchen party. Unajua kuko hivi kule, kumekaa hivi kule. Hatuhitaji, watajua kujifunza wenyewe. Hayo mambo mengine ya kishetani na kipepo wakiingia wakutani nayo. Just bless her. Just bless her. Just bless. Release blessing. Ili siku yao ikawe siku ya baraka. Ili siku yao ikaanze kuwa ya baraka. Oh, hallelujah. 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 Zaburi ya 110. Mungu wangu na Baba yangu. Sio somo zuri sana, lakini somo zuri sana. Sio somo gumu sana, lakini somo gumu kidogo. Linahitaji kidato. Ndio maana pale kwenye kumeza na kutema nimerudi toka kidogo. Maana kuna watu hapa wataanza kuwa practice wengine kwa meza na kuwatema. Kizazi hiki 100. Oh, haleluya, 110. Light watu wa Msasani wangejua kitu Bwana anachoachilia hapa. Light wangelijua, kingewasaidia sana. Parish nisamehe, nimeshakuomba msamaha. Maana parish nilipomgusia hata ofisini akaniambia, hukututendea haki. Ungeanza kuipiga kwenye ibada. Ungeanza kuipiga kwenye ibada. Nikamwambia, sijui Bwana hakutaka labda. Haleluya. Angalia ule mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako. Toka tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Macho baoni. Hebu tusome kwa pamoja, 1 2 3. Tusome kwa sauti kuu, 1 2 3. Siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu, toka tumbo la asubuhi na umande wa ujana wako. Okay, asubuhi ina tumbo. Geuke jirani yako mwambie asubuhi ina tumbo, but ina empty stomach. Asubuhi it's empty stomach. Nani anaamka asubuhi ameshiba? Na siku ya asubuhi ni tumbo lakini liko tupu, halina kitu. Unalijaza nini? Hicho utakachokijaza hiyo siku ndicho kitakachotengeneza siku. Mwingine anaamka anasema sijui niliamkia mkono wa kushoto. Wewe amkia wa kushoto, amkia wa kulia, kuna bwana wa siku, mzee wa siku. Wewe mueleze unachotaka. Haleluya. Kwa hiyo anaiona asubuhi ina tumbo, na kama asubuhi ina tumbo inaweza kujazwa. Kama asubuhi ina tumbo ujue ina uwezo wa kutapika. Kama asubuhi ina tumbo ujue kama ina tumbo ina mdomo, inaweza kumeza. Kama asubuhi ina tumbo maana yake ina meno, inaweza kutafuna. Kama asubuhi ina tumbo maana yake ina njaa. Unaijaza asubuhi kitu gani cha kukusaidia kuitengeneza siku yako, wiki yako, mwezi wako, mwaka wako? Maana hiyo siku iko tupu, inaisubiri uitamkie kitu. Lakini anasema na asubuhi ni kama nini? Umande wa ujana. Kwa hiyo asubuhi is a giant. Niangalie usoni. Asubuhi ina nguvu kama ujana, lakini haitakusaidia kama hutaitamkia neno. Ndio maana anasema asubuhi ni kama umande wa ujana. Asubuhi iko very strong but empty. Ndio maana wenzetu asubuhi na mapema kabla kujapambazuka wamewahi. Wakristo wamelala wanakoroma, jamaa wamewahi. Wamekamata kabisa asubuhi, wamekamata biashara zote asubuhi, wamezipeleka upande wao. Wewe ndio unaamka sasa. Aise, vipi umeamkaje? Asema vipi, yuko njiani, ameweka kipochi chake hapa, ndio naenda kazini lakini nimechoka. Vipi biashara? Nabangaiza tu. Unabangaiza kwa sababu it's a controlled for other ones. Kuna watu wamekwisha kuicontrol asubuhi wakati umelala, wamecontrol, wamekamata uchumi, wamekamata afya, wamekamata imani.
Vitu vitatu very important asubuhi wanapoamka, wanakamata uchumi, wanaohamishia upande wao, wanakamata nyota, wanahamishia upande wao. Ndio maana hawaogopi kufunga biashara wakati wa kumsali Mungu wao, maana wanajua utasubiri tu, utasubiri tu, walishakukamata asubuhi, utasubiri tu mpaka wafungue, no way out, utasubiri tu. Ukiwakuta wanatoa sadaka kwa miungu yao, utasubiri tu mpaka wamalize kuchoma uvumba kwa Mungu wao, hutakwenda kokote because already you are controlled. Okay, ngoja nikwambie. Siku moja nimekwisha kuikamata asubuhi na mapema, alafu nikaenda dukani. In fact ilikuwa nimeenda na dukani na hela nyingi kidogo. Wale wataalamu wa ICT wanajua ukinunua kamera ya 4K, it's a very expensive kamera 4K ambayo ndio latest camera. Kwa hiyo nikaenda kununua kamera ya 4K kwa ajili ya televisheni yetu. Alafu nina hela. Unajua inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa kama 12 million. Sasa imefika 15 million. That time ilikuwa inauzwa 12 million. Alafu na 12 million. Alafu nimefika mzee, nilifukuzwa na hela. Nimefika pale najaribu kuangalia ninunue Sony au ninunue, yani ndio najaribu, naambia hebu nieleze uwezo wa hii, wanajaribu kunieleza. Akatoka Muhindi huko ndani, akasema wewe unafanya nini hapa? So nimekuja kununua kamera. Hapana, hapana, nataka wewe toka, toka, toka. Nikasindikizwa, nikatoka na hela zangu nikaondoka, because I'm controlling the day. If you are controlling the day, no one can touch you, no one can touch you, no one can touch you. If you are controlling the day, no one can touch you. You are conqueror because you are blessing your day. Hello? Hello? Nimekuja kitofauti, nimekuja na namna nyingine. Nataka ubadilishe mtazamo wako. Siku yako ni ya muhimu sana. Itamkie neno, hilo neno litatokea, litakuwa. Ukutana na watu wenye nguvu za giza, wakikuangalia nane wanaogopa kwa sababu already you are control the day. Ukikutana na watu kwenye biashara wanaotumia nguvu za giza, watakuogopa because you are control the day. Sasa wewe umelala, umelala tu, umelala sana. Kumbuka nimekuambia alfajiri wakisali wanashughulikia vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza uchumi, cha pili imani. Uchumi ni pamoja na nyota. Ukisema uchumi na nyota na mafanikio na baraka zinakuwa controlled zote kwenye uchumi. Alafu cha pili imani. Mungu wao atawale, Mungu wao awe na nguvu, Mungu wao apate heshima. Wakimaliza wana control afya. Watu wengi sana wajui kwamba afya is controlled. Secure your health. Kata bima ya afya ya kiroho. Wangapi wanajua kukata bima ya afya ya kiroho? Hawajui, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanakimbia tukata NHF, lakini unakimbilia kukata NHF lakini hujakata bima ya kiroho ya afya. Maana yake ni nini? Mwili wako, kila organs iliyoko kwenye mwili wako unaikabidhi kwa Bwana kila siku asubuhi. Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba health ni mtaji. Afya ndio mtaji namba moja. Bila afya huwezi kufanya chochote. Bila afya huwezi kwenda popote. Bila afya huwezi kuwa na uchumi. Afya ni mtaji. Kati ya vitu vya kwa nini wanang'ang'ania na uchumi, afya na imani, vitu vitatu. Wakifanikiwa kucontrol afya, uchumi na imani, wanatengeneza leadership kabisa. Hizi physical leadership, physical leadership. Wakimaliza kutengeneza leadership, wanatengeneza law. Wakimaliza kutengeneza, wakimaliza kuwashughulikia na kushughulikia siku, wakimaliza, nimekuambia wanafanyaje? Wanatengeneza uongozi. Wakimaliza kutengeneza uongozi, wanatengeneza sheria.
Church. Wake up please church. Wake up please church. You are sleeping too much. Dressing, it's identity. Nirudie tena. Vazi ni utambulisho. Na ndio maana tunasema jamani, huyu amevaa ki Rwanda. Kwa nini unasema amevaa ki Rwanda? Vazi is identity. Lakini kanisa bwana, tunaelea elea, tunaenda mbinguni. Chukua vyote niachie Yesu. Umelala, wanachukua. Hawaachi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa. I don't fighting for enemy. I am fighting for enemy. I don't fighting for anyone, but I am fighting the enemy. Adui anatutenda kwa akili. Go and pray. Na wabunge wawili watatu wamesimama kusisitiza. Okay, so unajua Kristo wengi sana hawapendi kusomea media. Wanapenda kuitwa engineer, doctor, wakili msomi. Alafu anafikiri media tuachie wale watu ambao hawakufanya vizuri kwenye masomo. It's just arts. Mzee, media is so powerful ever. Media is a very powerful ever. Media is a very powerful ever. Mtasikia kile unachotaka, kile wanachotaka wao, msikie. Na kusikia mara nyingi kunaleta imani. Maana imani huja kwa kusikia. Nimekuja nasema nini Tumainiel, geuka. Endelea na somo lako la siku. Lakini nataka nikuonyeshe vitu ambavyo macho ya moyo wako yatiwe nuru. Uone jinsi ambavyo tunatendwa kwa akili. Ujue namna utakavyosimama. Nataka nikwambie baada ya semina hii hakuna semina zangu, hakuna sema sema sema. Tushangilia shangilia, hakuna. Semina zangu zinaishia kwenye maombi, semina zangu zinaishia kwenye machozi, semina zangu zinaishia kwenye kutengeneza hatima ya mtu. Mambo ya sema sema tuachie wengine waendelee na sema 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 zao. Na ndio maana hata semina zangu haziji watu wengi sana. Wale Bwana alionipa nahubiri kwa nguvu hiyo hiyo, kwa uwezo huo huo, ili Bwana kuna mtu mmoja atakayemsaidia. Haleluya. Umepata kitu leo? Mwambie mjirani yako usidharau siku. Hata siku moja usidharau siku. Siku inaweza kuharibu hatima yako. Siku inaweza kutengeneza hatima yako. Maombolezo. Maombolezo 3. Kitabu cha Maombolezo 3. Mimi naweka msingi tu. Nakwambia huko tunakokwenda ni kuzuri kuliko leo. Mwalike jirani yako, mwalike na mwingine. Wanaotutazama kwa njia ya television ya Lumen, mwalike mwenzako. Wanaotuangalia kwa, wanaotusikiliza kwa njia ya redio, mwalike mwenzako. Wanaotuangalia kwa Msasani Mbezi, Msasani Online TV, mwalike mwenzako. Angalia Maombolezo 3 mstari wa 22. Maombolezo 3 mstari wa 22 na 23. Ni huruma za Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema na nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Lakini nataka uangalie, ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi ni mpya. Mgeukie jirani yako, mwambie kila siku asubuhi ni mpya. It's a new day. Every day there is a new day. If a new day, nini unachotakiwa kuifanyia siku yako mpya? A new day. Kukipambazuka, that's a new day. Na siku haifanani na siku, hailingani na siku. Hujanisikia? Siku haifanani na siku, hailingani na siku.
Siku imebeba baraka yake na siku nyingine imebeba baraka yake, kwa sababu siku haifanani na siku na hailingani na siku. Ukijua hiyo hautakaa tu kienyeji. Ukijua hiyo hautatembea tu kama mtu asiyejua anakokwenda. So unamfahamu mtu mmoja alikutwa sokoni na Yesu. Biblia inasema hauzi wala hanunui, yuko sokoni. Maana yake amepoteza mwelekeo. Kuna watu hapa siku inatokea tu na inakwisha. Anasema kwani hata leo si sawa na jana? Nani aliyekuambia leo ni sawa na jana? Kama kuna mtu aliyekuambia leo ni sawa na jana, amekudanganya. It's a new day. If it's a new day, impact vitu kwenye hiyo new day. Don't compare the day and the day. Kitu unachofanya, bless your day. Bless your new day. Siku zote ukipambazuka, ibariki siku yako. Kama umeolewa, bariki mume wako kwa siku hiyo. Kama una watoto, wabariki. Kama bado unazaa watoto, bariki tumbo la mke wako. Kama una mume, bariki viuno vya mume wako. Every day. Kama watoto wako wako shule, wabariki asubuhi. Njoni watoto, njoni watoto, njoni watoto. Unamshika kabla hajakwenda shule. Ninakubariki. Naombea ubongo wako wa mbele, ubongo wako wa nyuma na ubongo wako wa kati. Nakubariki. Masomo utakaofundishwa yaingia akilini kwako upate kuelewa na kubless na kuprotect. Na kiombea chakula cha shuleni, na waombea na walimu. Haya, nenda shuleni. Una bless watoto wako every day, every morning. Ngoja nikwambie, you know why? Unakumbuka kwenye Biblia kuna jamaa mmoja alitumwa kwenda kuilaani Israel, Balaamu na Balaki. Alafu akiwa on the way, punda akamwona malaika ana upanga, lakini jamaa hauoni, anaendelea kumpiga punda, twende tukailaani Israel. Malaika anapanga, punda akageuka. Alafu I so interested kwenye ule mstari. Yule malaika anamwambia, utambariki, utamlaanije aliyekwisha kubarikiwa? If you are blessed in the morning, no one can cast you out in the afternoon. Oh, hallelujah! Utakapombariki asubuhi, hakuna atakayemlaani mchana, hakuna atakayemlaani jioni. Akitaka kumlaani, anamwambia huyu alikwisha kubarikiwa asubuhi. Why are you cast out? Never be cast, because already he's blessed in the morning. Oh, kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo Balaamu na Balaki akashindwa. Unakwendaje kumlaani Israeli? Kwa sababu tayari alikwisha kubarikiwa. Bless your day. Bless your day. I'm saying again, bless your day. I'm talking to you, bless your day. I said again, bless your day. Okay, mwingine anasema mimi sio kuhani. Issue ya bless the day, sio lazima kuhani. Sio lazima umeokoka. Sio lazima, sio lazima, sio lazima. Bless your day. Swala kubariki mtoto wako akiolewa, hata kama huo mdomo una ugoro. Haujanisikia? Hata kama huo mdomo umelewa, unajua kuna blessing ya position. Hamjanisikia? Kuna blessing inayoachiliwa kwa sababu ya position. Baba ana position ya kukubless whatever. Say whatever. Kuna watu wanasema, baba yangu hawezi kunibariki, huyu anakunywa pombe. No, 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 no. Hakubariki kwa sababu ya pombe, anabariki kwa sababu ya position. Kuna position ambayo mtu akikubariki unakuwa blessed kwa sababu tu ni baba, kwa sababu tu ni mama. Wangapi wamesoma Hesabu 33? Kasome, nakupa assignment yako.
Biblia inasema kama baba atasikia binti yake anaweka nadhiri ya kwamba mimi sitaolewa, baba akasikia, na baba atamuita binti yake, ataifuta ile nadhiri kwa mdomo wake, na mbingu itaifuta ile nadhiri. Is the only daddy. Now there are difference between a daddy and a baba. You know the difference? Yaani ukishaitwa daddy una maokoto. Simama kwa miguu yako. Nina upako wa kufundisha hili somo, sijui umetoka wapi. Naweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Wanaotamani waniombee tu. Na kitu natamani nipande kwenye moyo wako kitakachobadilisha kabisa mtazamo wako juu ya siku. Kuna kitu nataka kuachilia kwenye maisha yako kitabadilisha kabisa mwenendo wako na tabia yako juu ya siku. Maana upako ulio nao unaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kesho ni tutapitia pale tuone kwa nini Ayubu alilaani siku aliyozaliwa. Mimi sijui kitu gani kilitangulia kwako kuzungumzwa, kitu gani kiliachiliwa kwako na kikaharibu siku yako. Mimi sijui. Saa nyingine hata tujui kuna vitu viliachiliwa tukiwa wachanga kabisa kabisa. Mungu alitupa mtoto uzeeni. Pale ameshasogea sasa, yuko la pili. Tumemwombea akue haraka, yuko la pili sasa. Alitupa mtoto tayari mke wangu akiwa above 50. Alitupa binti anaitwa Ana. Alafu madaktari wakasema, mama, kwa umri huu don't push. Lazima uje tukufanyie caesar. Alafu kaenda hospitali. Mtoto nikaenda hospitali nikakuta new baby girl. Nikamkuta Ana. Unajua cha kwanza nikawanyang'anya madaktari. Nikasema kuna chumba kiko wazi hapa. Wakaniambia hicho hapo. Alafu nikamchukua Ana, nikamwingia naye kwenye chumba, nikamshika, nikaanza kumwombea na kuitamkia siku yake iliyobeba hatima ya maisha yake. Nikang'ang'ana na Mungu, nikamaliza, nikarudishia sasa manesi na madaktari waendelee na mambo ya juu ya mtoto. Lazima uwe jasiri wa kuitengeneza siku ya watoto wako ili watoto wako wageuke kwa baraka. Lakini wengine wanafurahi tu kupata watoto. Umewekeza nini kwake? Ni asubuhi tupu, lakini yenye nguvu kama umande wa ujanani. Anasema is empty, ni tumbo tupu. It's empty stomach but so powerful than young man. Ni asubuhi iko tupu, lakini ina nguvu kama umande wa ujanani. Inahitaji tu kurelease. Nikamwombea, nikambless, nikamprotect. Nikasema umekuja kwenye uzee wetu, uwe faraja kwenye nyumba, uwe baraka kwenye nyumba. Leo mchana tumeongea. Swali lake la kwanza, umekula nini? He cared me so much. Umekula nini? Nikamwambia nimekula kanisani. Kanisani wamekupa nini? Nikamweleza. Oh, umeshiba? Akasema yes, nimeshiba. Okay, usisahau kunywa maji. Akasema sawa. Akaniambia leo utalala huko, kwa hiyo utarudi. Akasema yeye nitalala huko. Utalala na nani? Very serious. Na ni maswali ya msingi anauliza. Utalala na nani? Talala peke yangu. Oh, kuna kitanda huko? Na godoro eh. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi tu kupata mtoto, achilia kitu ndani yake. Usifurahi kuanza kazi. The day you are starting the job, the day of blessing, because that is a new season. The day you are starting business, the day of the Lord. Tamkia neno hii biashara. Watu wanamtafuta Mungu biashara zikianza kukwama. Watu wanamtafuta Mungu vitu vikikwama. Ndio anasema mtumishi, unajua nimejitahidi mpaka hapa, mchungaji nisaidie. Kwani usubiri vitu vikwame? The first day, bless the day, bless the business. Funika macho yako. Hebu sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti kuu, e Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninakupenda, ninakuamini, ninakuja mbele zako. Kwenye maisha haya nimetamkiwa maneno mengi yakaiharibu siku. Nimetamkiwa maneno mengi, natembea na hayo maumivu hata leo, na hayo mateso hata leo. Leo ninafuta kila neno ovu baya lililonenwa kwenye maisha yangu, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye uzao. Ninafuta maneno yote yaliyonenwa vibaya juu ya kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu wa kike na wa kiume, ninayoyajua na nisiyoyajua. Mengine alinenwa na nesi aliyenisaidia kujifungua, mengine alinenwa na baba aliposikia jinsia ya mtoto. Leo kila maneno ya uovu yaliyonenwa kinyume na Mungu aliye hai juu ya maisha yangu ninayafuta, hayatasimama, hayatakaa. Sawasawa na kitabu cha Isaya 7:7, hayo maneno hayatasimama, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Yaliyonenwa wakati naolewa, yaliyonenwa wakati naoa, yaliyonenwa nilipofaulu shule, yaliyonenwa nilipoanza kazi, yaliyonenwa nilipoanza biashara, hayo maneno ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa jua, kwenye ulimwengu wa mwezi, kwenye ulimwengu wa nyota. Futa, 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 futa kila neno. Ndiyo, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Mimi nimekupa funguo, mimi nimekupa mtaji, mimi nimekupa funguo. Ingia mwenyewe sasa, futa kila neno ovu unalolijua na usilolijua, lilotamkwa kinyume na Mungu aliye hai juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako. Hayatasimama, hayatakuwa, hayatakuwa. Kwenye ulimwengu wa roho tunayafuta, kwenye ulimwengu wa mwili tunayafuta, na matokeo yake tunayafuta, na matokeo yake tunayafuta. Walisema hatazaa, atazaa. Walisema wanao hawataolewa, wataolewa. Walisema ama watoto wa kiume watamtesa, hawatamtesa. Kwa jina la Yesu. Yes, tamka gesi, tamka kinyume na yale maneno yaliyotamkwa juu ya nyumba yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, juu ya huduma, juu ya utumishi ulio nayo. Yafute, yafute, yafute katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Kila mahali, kila mahali. Wanaosikiliza kwa njia ya redio, wanaotazama kwa njia ya television na kwa njia online, futa, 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 futa kila matamko ya kinabii, kila matamko ya kinabii yaliyotamkwa kinyume na Mungu aliye hai hayatasimama, hayatakuwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Endelea, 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 endelea kidogo. Futa, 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 futa. Na yale uliojitamkia mwenyewe, wako waliojitamkia wenyewe, wako walioachilia roho ya kushindwa wenyewe. Ndio maana wanapita kwenye mapito magumu, maana walitamka wenyewe. Yale uliotamkia watoto wako, yale uliotamkia mume wako, yale uliotamkia mke wako. Tafuta, futa, futa, futa. Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, usikae kimya. Endelea, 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 endelea. Lazima semina hii ilete mabadiliko. Lazima semina hii kitu kizaliwe. Lazima semina hii kuna kitu kinazaliwa. Katika semina hii kuna kitu kinazaliwa. Kwenye semina hii kuna kitu kinazaliwa. Endelea, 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 endelea. Bwana akurudishie, Bwana akurudishie, Bwana akurudishie vile vilivyoliwa na madumadu na tunutu na parari. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe. Endelea, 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 endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo. Rapa saka robo shakanda rabakosika. Ayubu akasema, na ilaaniwe ile siku niliyochukuliwa mimba. Ora pasekendelebokoshaka. Oh, futa, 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 futa kwenye ulimwengu wa roho. Futa, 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 futa matamko yote ya kinabii yaliyoachiliwa kwenye maisha yako. Jesus, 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 Jesus. Siku imebeba siku, siku imebeba mbegu ya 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 siku. Ni mbegu gani unayopanda kwenye hizi siku 8? Na mimi nimebeba mbegu iliyobeba mbegu ya siku 8 ya kukusaidia. Sijaja hapa peke yangu, nimekuja na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Nimebeba mbegu ya kukusaidia, nimebeba mbegu ya kukusaidia kwa ajili ya siku 8. Oh, siku 8 kwako zikawe baraka, zikawe mafanikio. Siku 8 kwako ukainuliwe, siku 8 kwako ukazae, siku 8 kwako ukaongezeke, siku 8 kwako ubaraka ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu. Futa, futa, futa matamko ya kiukoo, matamko ya kiukoo. Wengine wanateswa na matamko ya kiukoo. Ukoo wetu ndivyo ulivyo. Futa matamko ya kiukoo, futa matamko ya kiukoo, futa matamko ya kiukoo yaliyoambatana na sadaka. Futa matamko ya kiukoo yaliyonenwa na wajomba, yaliyonenwa na mabibi, yaliyonenwa na mashangazi. Futa matamko ya kiukoo, futa matamko ya watu wa karibu na wewe, futa matamko ya watu ambao ni wa damu, ni wa line blood, maneno yaliyotamkwa na watu wa line blood. Futa, futa, futa. Yamenenwa na baba, yamenenwa na mama, yamenenwa na mjomba, yamenenwa na bibi, yamenenwa na shangazi, yamenenwa na babu. Futa, futa, futa maneno yanayotoka kwenye line blood, line blood, line blood. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Hapa sekenderebokoshika. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakushangilia. Nishika sadaka yako, shika sadaka yako unaotaka kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo. Shika sadaka yako. Maombi haya yaambatane na sadaka yako. Kila siku tutakuwa na maombi yanayoambatana na sadaka yako. Andaa sadaka yako vizuri. Wanaotutazama kwa njia online, peleka namba zile za online za hapa Mbezi mahali hapo, ili wale waliotutazama kwa online waweze kuachilia sadaka zao. Wale wanaotutazama kwa njia online waweze kuachilia sadaka zao. Wanaotusikiliza kwa njia ya Lumen Radio waachilie sadaka zao. Wanaotuangalia kwa njia ya Lumen Television waachilie sadaka zao. Sadaka ni muhimu sana juu ya kuikamata siku na kuachilia majira ya siku. Siku yako ikawa siku ya baraka, siku yako ikawa siku ya kuinuliwa. Nami naibariki siku ya kwanza ya semina hii mpaka siku ya 8.
Ile mbegu unayotaka izaliwe kupitia hapa Kijitonyama, kupitia hapa Msasani, ienee kote Bwana, ikapate kuzaliwa katika jina la Yesu. Na ibariki sadaka yako ulioshika kwenye mikono yako, ikafanyike baraka, ikalete impact kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Umeweka wimbo kinywani mwangu ili nami niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Yesu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Tunaendelea kulibariki jina lako na kulitukuza Mungu wetu uliye muweza wa yote, tukisema asante kwa namna ambavyo umetuhudumia siku hii ya kwanza ya semina ya neno takatifu lako Mungu wetu mtakatifu. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo tumeyapokea kupitia mtumishi wako e Bwana, nasi utusaidie kuweza kuyatendea kazi ili kuweza kukuzalia matunda katika ufalme wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wamekutolea, ninakusihi na kukuomba ukayabariki na kuyapa kibali kuitenda kazi yako ambayo umekusudia, na kupitia sadaka hii jina lako likaendelee kuhimidiwa na kutukuzwa milele. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ndiposa ninapoendelea kuachilia watoto wako hawa mikononi mwako, nikikusii wewe pekee ukaendelee kuwalinda, ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwapigania na kuwatetea. Amani yako ikatawale usiku huu e Bwana, ukawape kibali tena siku ya kesho kuweza kufika nyumbani mwako na kuendelea kujifunza kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile damu yako Yesu Kristo inenao mema ikaendelee kunena mema juu ya kila mmoja wetu. Baba mtakatifu, tukiendelea kumwombea na mtumishi wako ambaye umemwandaa e Bwana, ukaendelee kumjalia kuwa na afya njema kiroho na kimwili, ili lile ambalo umelikusudia likapate kutimia ndani ya siku hizi 8. Tunaendelea kujiachilia mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe tukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane sala ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi kwa siku hii ya kwanza ambayo imefanyika kwa baraka sana kwetu. Siku ya kesho tutaanza saa 11, praise team wakituongoza kwa sifa na kuabudu, na saa 12 kamili mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya neno. Mungu akupe kibali ili uweze kushiriki na kuweza kupata full package ya haya maarifa ambayo Mungu amekuandalia. Tuenende kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho.